Tukiangalia maandamano yalifanyika sehemu za mipakani na mijini, lakini vijijini palikuwa shwari kabisa. Hebu nimejaribu sana kufanya research mimi kama mimi kwamba ni kwa nini vijijini palikuwa shwari, lakini mijini na mipakani ndipo palikuwa na changamoto. Tukiangalia kwa mfano hapa hivi, watu waliokamatwa Sirari, Sirari ni mpakani, wengi 70% wamekamatwa kule na wamekamatwa kabla ya uchaguzi. Kwa hivyo watu walijenga chuki muda mrefu kwamba ndugu zetu, ukiangalia utaangalia watu wa Sirari ni koo, huyu kaoa pale, huyu ni binamu yangu, huyu ni mtoto wa mjomba. Kwa hivyo walijenga chuki. Kwa hivyo ile ni sehemu iliyokuja kuonyeshana kwamba ndiyo sehemu ya kulipua jipu, lakini sio kwamba jipu lilikuwa siku ile. Watu walikuwa walishaanza kutekwa mara nyingi sana. Tukiangalia tunaweza tukasema kwamba tatizo la kutekwa ni nini? Watu wote waliojitetea hapa, hayupo ambaye alisema kwamba mtu wangu alitekwa kwa sababu hii, hayupo. Mpaka mtu anagombea udiwani kaja akachukuliwa, haijulikani. Hebu niambie huyo mtu ana watu wangapi? Halafu mimi nizungumzie kwa Sirari kabla sijaenda sehemu zingine. Kule hata polisi walichangia, kwa sababu watu wametoka kutahamaki, polisi wameanza kupiga mabomu, tayari wameshafanya sherehe. Yule anayetahamaki akikimbia na yule anaandamana, wote wanaonekana grupu moja. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilifanya maandamano yaonekane kule yamekuwa makubwa, lakini mwisho wa siku watu wengi walikuwa wanatahamaki. Hata sasa hivi tu ukisikia pale kitu kinapiga kama baruti, sisi hao wote tutaacha kikao, tutakimbia kwenda huko. Tukishafika huko, wale watajua hawa ni waandamanaji. Kwa hivyo polisi watajua hawa ni waandamanaji na wengine wameenda kushuhudia. Hicho kitu kilifanya watu wengi wapigwe mabomu, pia watu wengine wapigwe risasi. Hata yule uliyemkuta nyumbani kwake, sasa unajua huyo amekimbia, amekuja kujificha hapa, unampiga risasi. Sasa basi, vijana wengi kwenye research yangu wameenda mashuleni. Mtoto anatumwa kutoka hapa na mzazi wake aende chuo labda Dar es Salaam, aende chuo labda Mwanza. Mzazi wake huku kaishauza mifugo, kaishausha mashamba, amesomesha mtoto. Mtoto anaona nikirudi huku nyumbani naenda kufanya kazi gani, na kule nyumbani tayari rasilimali ya mzee ilishauzwa, mimi nikisoma. Kwa hivyo yule mtoto anabaki huko huko mjini kutafuta vibarua. Sasa kule mjini anatafuta vibarua na bahasha zake, mtu ana bahasha, amesoma, amemaliza, anakuja ofisi hamna kazi, anakuja ofisi hamna kazi. Kwa hivyo tayari alishajenga chuki, ana mwaka mzima hajawahi kurudi kijijini na kule mjini hakuna kazi. Sasa tayari unakuta wameshatengeneza chuki huko huko. Ndio maana walikuwa wanasema kwamba mtoto wangu alikuwa Dar es Salaam, mtoto wangu alikuwa Mwanza, lakini huko wameenda kujitafuta, wameenda kujitafuta. Sasa basi, mimi nilikuwa na oni lingine la pili, hilo nimemaliza. Nilikuwa na oni la pili kwamba bado fukuto ni kubwa. Hata nyie tume mkipita leo msishangae kesho tena mkakuta maandamano, kwa sababu bado watu wanaumia. Hebu angalia ni watu wangapi wamesema kwamba ndugu zao wamepotea. Waliokufa ni wawili, mimi nimesikia, lakini waliopotea na sasa hivi wamekuja wakiwa na tumaini labda hii tume itaenda kumwambia rais aachie watu wetu. Ukisikia tu hili gereza lina watu zaidi ya 40, unasikia hata hawapelekwi mahakamani, unasikia ndio wanaosaidia wazazi wao. Hebu imagine huyo mzazi hata leo akija hapa ameridhika kweli? Si kwa ataridhika, ni siku ambayo ataona mtoto wake yuko nyumbani. Mimi nashauri basi tu, nenda mshauri mama asichague kwamba wachunguze, eti chunguza muone wale ambao hawakuwa kwenye maandamano watoe, wale waliokuwa kwenye maandamano waendelee kuwa na uhaini. Hamtabainisha nani anachunguza. Yule unayemtuma akachunguza ana njaa, ananiona mimi nina 100,000, si atasema kwangu ndio hakuwa kwenye maandamano. Kwa hiyo wa kwangu atatoka, wa yule ambaye hana kitu Ataenda na uhaini. Tumshauri rais wetu aachie wote ambao walibainika kwenye kipindi cha maandamano, ambao walikuwa wamekamatwa kwenye hati hati ambazo ni za siasa, wote waachiwe, alafu tupange timu upya.